Hii. Yaani kwa sasa kuna baadhi ya wasemaji pia wa soka na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Young Africans ni inaingia kama timu ya kwanza, alafu Simba inaingia timu ya pili. Kwa maneno haya kwa wachambuzi na wapenzi wa soka, pengine yanasadiki uhalisia gani kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Wale wako sahihi, wale wako sahihi, naungana nao kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa historia. Umeelewa? Simba mpaka sasa hivi ni mara ya 4 mfululizo hajashinda mchezo hata mmoja mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Na sio mara 4 tu. Kwa wale wasiojua historia, Simba na Yanga mpaka sasa hivi tangu amechukua GSM pale. Nazungumzia kuanzia GSM, tangu GSM amechukua, amekuwa kwenye mamlaka ya Dar es Salaam Young Africans. Tumekutana na Simba mara 11. Simba akishinda mchezo mmoja tu, ambapo amefunga Kibu Denis goli na akapachikwa jina la mkandaji, akafunga na Inonga.
Kileleni. Kitu gani muhimu zaidi kwenye mchezo huu ukiachana na ushabiki, ukiachana na zile sintofahamu ambazo huwa zinajitokeza ndani ya mchezo kama hii?
Kitu muhimu kwangu mimi ni alama tatu. Asikudanganyi mtu yoyote. Sisi tunakwenda kupambana na Simba, sio kwamba tunawadharau, tunaamini kwamba wako bora. Wana timu nzuri, wana ushindani. Sasa hivi wana timu ya ushindani. Timu ambayo tukienda kupambana, hatuendi tu kama tunaenda kucheza na ile timu ya mchekea, walikuwa na mapungufu tunajichapia chapia. Tunakwenda na timu ambayo ina ushindani. Kwa hiyo tunakwenda kusaka alama tatu. Ni alama tatu za moto, alama tatu za nguvu, alama tatu ambazo wachezaji wanatakiwa wakapambane.
Tofauti katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Clement Mzize na Prince Dube.
Sio wao tu. Dar es Salaam Young Africans ina wauaji karibia 5-6. Hawa wanaitwa wauaji, wanaitwa silence killer. Wasipokupitia huyu, yule atakupitia. Mfano, asipokupitia Prince Mpumelelo Dube, atakupitia Clement Mzize huko. Lakini Azizi Stefano anatambulishwa siku hiyo, mimi nipo macho, silali na bando nimeweka. Kwa hiyo ni mchezaji bora sana kwangu mimi, na ndio mchezaji mwenye mapenzi makubwa sana katika ardhi ya Tanzania, wageni Dar es Salaam Young Africans, kwa atasimama namba 10. Na huyu ndio mchezaji pekee ambaye hapati tabu kuwaua watu. Kwa Simba sasa hivi wanawaita M23. Sasa hivi wanawaita M23 hao wakina Mandala.
Kongo.
Hao M23 tumeona wameenda kuwaomba makofi wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ni M23.
Naam, huyo ni mtani wa jadi. Nikukumbushe tu utani huu wa jadi una miaka takriban 65 tangu mwaka 1960 kwanza kwa utani huu, na hapa bado tunauendeleza utani wa jadi. Huyo ni Kizinga akiweza kuzungumzia mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unaenda kupigwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kana sisi BMTV Tanzania, kwani hatujamaliza, ndio kwanza shabiki wa Young Africans, bado tuna wengi wa kuweza kukupa burudani ya soka kutokea hapa Makumbusho. Langu jina ni Ibrahim Hamisi Mdengereka mwenye asili ya Kipemba. Nyuma ya kamera alikuwa Adasko ambaye alikuwa anahakikisha unanipata kwa uzuri kabisa, na wewe ambaye bado hadi muda huu hujasubscribe channel yetu, basi unapitwa na mengi mazuri kweli kweli. Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine, maasalam wal aman.